Mzuri. Lakini kama angeambiwa twende Kayole ukakule tunda, angeingiwa na majaribu.
Kabisa. Angeingiwa
Lakini saa hii hippopotamus akikufa hapa, watu waende washike hapa. Kuna mzee anapimianga watu hippopotamus. Anashika hivi, huyo alipimia hippopotamus pale, aliambia watu hii imekwama kwa sababu ya matope. Yaani unaona hata mate inatoka.
hippopotamus akufe.
Sasa Mungu akasema aliona tukinguza tutajaribiwa. Akasema tusifanyaje?
Tusimuguze.
Haya, teremka na andiko.
Haya, inasema hivi, katika wote walio ndani ya maji mutakula hawa.
Ndio. Sema. Ngoja mtumishi. Mungu ametoka hapa wanyama wenye wanatembea. Akaenda kwa sema andiko.
Kwa maji. Haya, inasema katika wote walio ndani ya maji mutakula hawa, kila aliye na mapenzi
Sema. Ndio. Wani. Mapenzi ni mapenzi.
na magamba.
Haya, soma andiko.
Haya,
Magamba meta wa makwao. Soma andiko.
hizo sasa ndani ya hao maji, ndani ya hao majini utakula hao, na hao wote wasio na mapenzi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini, na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu.
Soma mtumishi. Ndio. Ndio. Sema. Ati ni machukizo kwa nani?
Machukizo kwenu, watakuwa machukizo kwenu, msile nyama yao.
Unajua mtumishi, unajua kuna na mbona kuna mahali sijasikia na ngamia. Kwani uliruka ama ulianza juu? Kwani uliingilia mlango wa nyuma?
Haya
Kuna mahali Biblia inasema na ngamia, lakini wanyama wa mwituni. Sasa mtumishi, sawa, iko hapo?
Haya, hatujafika hapo.
Au hatujafika? Haya, teremka na andiko.
Haya, andiko inaendelea na kusema
Enda hapa Sagana, ati kuna supu ya ngamia inauzwa hapa hapa.
hadi unauziwa zuvu na sijui wanasema inafanyaje.
Maajabu. Ndio mnaona corona saa hii inapepeta watu na Mungu anacheka.
Haya, kila
Nitakusomea saa hii, si kesho. Mungu anacheka. Soma andiko.
kisha katika ndege
Chap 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 chap.
hawa watakuwa ni machukizo kwenu,
Soma.
hawataliwa,
Ate? Soma.
ndio machukizo.
Enda pale kuna nguruwe, wanyama ni sawa, hata mbaatanga ino ulete ziko hapo.
Tai.
Soma pale kuna ngamia. Maana hapa nini kuna hati na ngamia. Hii hoteli inauzwa supu ya ngamia na maziwa kikombe ya ngamia. Soma andiko.
Haya, pamoja na hao.
Ati na unasikia mtu anatetea nguruwe. Mungu alitakasa vitu zote. Ninakusomea andiko hiyo na nikuonyesha vile watu wanapoteza. Wanapoteza watu. Leo ninakuonyesha. Mtumishi, soma andiko.
Haya, inasema pamoja na hao, pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato.
Mungu alitakasa kila kitu. Utanionyesha hiyo andiko. Soma andiko. Soma. Nini? Soma. Soma. Ate?
Ngamia, kwa sababu
Ndio. Anacheua lakini hana kwato chini.
yuwacheua, lakini ana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Goya ngai ndi ona imalata tiwa, lakini azizia ngolo yona ndi na tubungu, lakini ndi thaunasia ngai ai mention nguo ni thaunasia aye kuthauna yena nini yena kwato.
Haicheui. Hapana. Haina kwato. Hapana.
Wacha nikwambie watu wamekosea Mungu, dunia hii inakuja kuchomwa. Hii dunia Mungu anasema ameiwekea moto wa kuiteketeza kama kuonea huruma nchi ya Sodoma. Dunia tulio ya sasa inakuja kuchomwa moto. Mtumishi nisaidie, mondo wothe ũrĩa nguruwe mahali Danieli ataingilia, mahali Petro ataingilia, hawezi kuingilia huo mlango.
Hakuna.
Kwa nini? Isaya 10:66-17.
Haya, Isaia,
Watu waendelee kukula nguruwe na hippopotamus Mungu huyu arudi maneno yake.
waendelee.
Mtumishi, soma andiko.
Haya, Isaia
Hata moto ni arara nguruwe.
ati
Soma 66:17.
haya 66
66:17, watu waendelee kukula nguruwe.
66.
Mungu hajawahi kubalia watu wake wakule nguruwe.
Hapana, na hata wai.
Endelea kukula nguruwe. Hippopotamus akikufa utaenda unakatiwa kilo 4, maana si ya kununua. Mtumishi, soma andiko.
Haya, Isaia 66 66 haya 17.
Isaya 66:17, maandiko inasemaje? Soma.
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani nyuma yake aliye katika katikati, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na paya na panya na panya
Ndio. Soma. Ndio. Soma. Katikati. Ndio. Ate nyama twende na panya ama paya. Ndio. Ndio.
watakoma pamoja, asema Bwana.
Asema endelea kukula nguruwe.
Na panya.
Mungu watu wakikoja kujua Mungu haongeagi sauti mbili. Alafu Biblia inasema mwenye saa hii wa China unaona wanakula mpaka panya. Panya enda uingie kwa mitandao, hata moto anachimba kashimo, hata anatega nyoka, na nyoka ikiingia inatolewa mkia na kichwa, na anasema ni mboga. Watu, hii dunia imewekewa moto. Mtumishi, nisaidie Isaia Amosi 65 mstari wa 5, ushahidi wa pili, ushahidi wa tatu.
Yo. Haya,
Mimi natoa maandiko, nafundisha Biblia, watu waendelee kuamini. Na ninakuonyesha andiko watu ambao wanatumia ili wakule nguruwe, hata wachungaji nimeona wengi hati Mungu alitakasa.
Isaia
Soma andiko 65 mstari wa 4 na 5.
Isaia 60 65 65 mstari wake,
Soma andiko. Maandiko Isaya 65 mstari wa 4 na 5.
mstari wa 4 na 5.
Watu wamekosea Mungu. Nakwambia mitume wakifufuka, waone Wakristo wa leo, Wakristo wa leo watasema turudishwa kwa makaburi tulale Yesu mpaka atakapokuja.
Waketio katika makaburi.
Mtumishi, twende.
Haya, inasema waketio katika makaburi, waketio katika kati ya
Ate ya makaburi wa kwanza,
makaburi na kulala
kuna watu wamelala hata wamezikwa. Wa kwanza,
katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu
wa kwanza ya twende soma
vichukizavyo
soma,
katika vyombo vyao.
ndio
Niendelee. Haya, inasema watu wasemao simama peke yako.
ndio. Wacha ni ngoja. Unajua hiyo andiko hujaisoma vizuri. Hebu anza tena.
Haya, inasema hivi, waketio katikati ya makaburi na kulala
Ndio ya makaburi wako kulala kulala Seoli
katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na wachukizao na
ndio machukiza na mchuzi atemeturwa ya nguruwe.
mchuzi wa vitu vichukizavyo
Ndio. Kwa hivyo kuna vitu vinachukiza nani?
Mungu
Soma.
na mchuzi wa vitu vichukizavyo huu katika vyombo vyao.
Ndio. Soma. Ndio.
Watu wasemao
Wacha nikwambie rafiki, kama unakula nguruwe, Danieli akifufuka leo atasema turudishe. Danieli hajawahi kula nguruwe, hajawahi kula chakula najisi.
hakuna.
Wewe ati nimesemaje mtumishi? Enda Danieli 1.
Danieli.
Si Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu?
Haya, wacha tusikie.
Je, alikula chakula najisi?
Hapana.
Maana tuliambiwa imani yetu imejengwa kwa manabii na mitume. Lakini leo ati watu wanakula nguruwe. Soma andiko 1:8.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Danieli akasemaje? Kwa ngoja. Kwa hivyo chakula cha mfalme kinakuanga na nini?
Oh, ili kinajisi
Enda kwa meza ya mfalme hivi unaweza kuta sahani ya nguruwe ya manyama ya ajabu ajabu.
mutura.
Si uende hata hii ya Machaina wakitengeneza unaona panya. Na hadi watu wanafanyia Mungu dhambi za ajabu. Hey! Maandiko inasema Danieli alipoitwa akaingia ndani ya mfalme, akasema, mfalme, sisi hatutaki nyama zako, hatutaki chakula chako, tunataka tupewe motamba, mboso na mahindi. Mboso aliitisha watu wakaona akiwa mjinga. Huyu ni mshamba wa wapi? Badala uingie ukunywe soda, ukunywe nini, ukule kama mfalme, wewe unasema upewe bosho. Mungu anasema mambo yake ni ya ujinga, si ya werevu wa dunia. Danieli akakataa kukula chakula cha mfalme. Mtumishi, Zaburi 123 mstari wa 3.
Naam. Haya, Zaburi,
Watu wa Mungu waliambiwa hivi, wakati utaenda hata kukula na mfalme usiende. Unajua saa hii naona watu saa hii hata hapa kukuje gavana ama mtu wako na sifa sifa aitie watu chakula, watu hata ngaangi kujua ni nini iko kwa meza, wanakulanga chote. 23:1 mtumishi,
Mathayo, Methali 20 na ngapi?
Methali. Na nikuonyeshe andiko watu ambao wanatumia ili wakule nguruwe. Ni kama ile ya kuongea na lugha kuhusu Roho Mtakatifu. Nataka kuja kufundisha hiyo.
Haya, Mithali.
Mambo ya kuongea na lugha kuhusu Roho Mtakatifu. Hiyo Mungu anijalie, ni vile time sometimes huwa tunakosa, lakini tunakuja kufundisha hiyo. Sema andiko.
Haya, Mithali.
Mambo ya kuongea na dini tunakuja kufundisha hapa. Hapa kitaeleweka.
Mithali.
So, na watu wakikufa, maana kwa mazishi nasikianga malaika umukujie, unashangaa huyu mtu amekaa mochari siku 7. Ati siku ya mazishi ndio anakujiwa.
Mbona kukutiwa?
Alafu watu wanasema utuombee. Yaani ati anacheza na malaika mbinguni. Utakuja kutuonyesha maandiko ya aina hiyo. Yaani watu wamepewa injili bandia na iwezi ikapatikana ndani ya Biblia. Mtumishi, soma andiko. Ndio maana Yesu akikuja, niliwasomea na katika kitabu cha Ufunuo, watu ambao watachomeka.
Haya, katika Mithali.
Yohana anapoandika katika kitabu cha Ufunuo, aliona wanakaa mchanga wa baharini. Si hii ya dhana, si hii ya dhana hapa. Watu watakaochomeka na moto. Ama mtumishi, tusome.
Wacha kwanza tumalizane na hii.
Hapana, nisomee hiyo. Walionekana watu watakaochomwa na moto hawatakuwa wanakaa mchanga wa Masinga damu. Watakuwa wanakaa mchanga wa baharini, maana walikubali uongo. Mtumishi, hiyo kwanza nisomee.
Naam.
Sijui kama ni kitabu cha Ufunuo.
Haya. Ufunuo.
Ni 20 verse 8 ama mtumishi, mwalimu wangu.
Inasema katika 20.
Watu watakaochomwa hii dunia wanakaa mchanga wa baharini. Soma andiko.
Haya, naye atatoka kuwanang'anya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu kuwakusanya kwa vita.
Hiyo ni ine. Soma. Ate Gogu.
Gogu na Magogu,
Watu watakao wanakaa Magogu na Magogu. Soma andiko.
Mgogu na Magogu kuwakusanya kwa vita, ambao
Na soma kwa soma ate
hesabu yao ni kama mchanga wa baharini.
ni kama wewe wa Masinga damu,
Oh, hapana. Na huko Mombasa, na huko
wa Masinga damu ama wa baharini.
baharini, kumaanisha hakukuwa na hesabu.
Haya, twende hapo. Yaani watakuwa watu wengi ajabu wenye watakaochomeka. Nipeleke kwa hiyo andiko. Nilikuwa nimekupea ngani? Methali 23 mstari wa kwanza.
Mithali 23 23 23 Mithali mstari wa kwanza.
Tunakuja kufundisha hapa kuongea na lugha na dini, maana watu wamedanganyika ajabu. Soma.
23 mstari wa kwanza.
Soma.
Utakapoketi kwa chakula, utakapoketi kwa chakula, utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana, mwangalie sana yeye aliye mbele yako.
Ate na soma. Soma. Ni nani? Hata si kukula ati ukikuta unakula. Maandiko inasema na sasa mtumishi nataka nipige
Na hii iko kwa nani?
wanani?
Kwa Isaia 3.
Isaia 3.
Wacha tuangalie kama tutaipata.
Inasemaje mtumishi? Ungenikumbusha tu ama lakini sawa.
Nasema mjinga anakubali kila neno.
Mjinga huamini kila neno.
Yeremia
Ni Yeremia ama ni Methali mtumishi?
Ni Methali.
Methali sijui naiona kama ni Methali 14:15.
Amina.
Ati mjinga huamini kila neno, si ndio? Angalia Methali 14 14:15 sijui.
Wacha tuangalie.
Mjinga huamini kila neno, lakini mtu mwerevu huangalia sana vile aendavyo, si ndio?
Haya, katika Mithali
Ati mtu akikwambia ukule nguruwe, wewe uangalie Biblia? Si uangalie Biblia bwana, wacha kudanganywa.
ati kula.
Na mtumishi, ninasoma maandiko.
Haya,
Naomba ukaze mkono kabla masaa haijaenda nikuonyeshe vitu za ajabu.
sawa. Haya, 14 14 15.
Ehe. 10 na ngapi? 15. Ndio naona nyago.
Haya, inasema mjinga huamini kila neno.
Soma. Ate?
Mjinga
Ndio.
huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Neno, lakini mahali ndio. Usiambiwe. Unajua saa hii wale nani wewe mtumishi? Unajua saa hii watu wanakula nguruwe kwa nini? Maana mchungaji akikuja akiwaambia, ilitakaswa, si anakula.
Akula.
Bana yeye asomangi maandiko.
Na ndio inasema hapo chini. Inasema hivi, mwenye hekima muogopa uogopa akijitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai.
Soma. Mwenye hekima. Na Ujitumaini sana. Sasa angalia mtumishi. Tuseme mimi ni pastor wako. Na wewe usomangi Biblia.
Hapana,
Na mimi ninakuja ninakuambia nguruwe ilitaka.
ilitakaswa.
Nisaidie moja, nisaidie aina moja, kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza.
Haya, Timotheo wa kwanza 4:1.
Nikuonyeshe na nikuonyeshe nani wamechangia watu kupotea na hata kuchomeka na moto wa jehanamu.
Hapa ni maandiko
Timotheo 1:4. Timotheo wa kwanza 4:1. Mungu angetuambia, mtumishi ametusomea andiko.
4:1.
Mtu mwerevu anaangalia. Na watu wa Beroya walikuwa wanachunguza maandiko. Waacha kuamini mtu ako na kweli. Mtumishi nisomea andiko hiyo nikuonyeshe.
Haya, Timotheo wa
Na nienda wapi watu wanatumia ili wakule nguruwe. Ninakuja na maandiko.
kwanza 4:1. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Twende. Twende. Wa ndio wa ze na ya. Hiyo ni ya mashetani. Mtu anakuambia kule nguruwe.
Amina.
Enda waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
Haya, waraka wa kwanza
Mungu hajatuambia hivyo. Soma andiko waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
4 mstari wake ni wa kwanza.
Maandiko ate ndio
Wapenzi, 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 msiamini kila roho, kwa mbali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
ndio kwa nini ndio ndio Wacha sasa tuulize, ni nani leo wanachangia watu kupotea? 9:16 Isaya.
Haya, Isaia 9.
Maana mimi nikikuja nikakwambia nguruwe ni mzuri na nini, na wewe usomangi, si unanifuata?
Unaingia tu.
9:16 kitabu cha Isaya. Watu tuwafungue macho ili kama wewe Mungu atakukuta usije ukasema hukusikia.
Haya, Isaia 9,
Sisi tunaweka maneno ya Mungu vile ilivyo bila kuongelea kachumbari, maana hii dunia kama kuna kitu kiliwekwa fake ni neno la Mungu.
wala kupunguza.
Mtu wa kwanza kufeki neno la Mungu alikuwa Shetani. Akaambia Adam msikule. Adamu, Shetani akaingia. Uongo uliingia shambani Edeni. Shetani akakula kula akakula. Hata ono mombe koilia hata ndeto ya Ngai hivi vertically. Lakini ndio mombe Shetani hata ujanja huyu hata chao.
Ya ukweli.
Ninakusomea saa hii 9:16 Isaya.
Haya, 9:16 Isaia, andiko inasema, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wataangamia, wataangamia.
Maandiko inasema ndio nao ati watafanyaje? 14:15 Mathayo.
14:15, 14.
Mathayo 14:15 Mathayo.
Haya, 14:15 Mathayo inasema katika 14:15, 14:15 inasema, haya, nimefika hata kulipokuwa jioni.
Kaza mkono mtumishi, mwalimu wangu. 15 Mathayo. Maandiko matakatifu.
Haya,
Mathayo.
Mathayo, niko Mathayo 14:15.
Ni wewe uko Mathayo 10 aya 15 14.
14 10. Waacheni, waacheni, waacheni hao ni viongozi vipofu
Ate ate na
wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
twende aki wa a wote ama mmoja. Unajua nasikianga watu wakisema ati si yeye ndiye alitupotosha sisi, Mungu hatatuuliza. Hata wewe uko wapi?
Hata tuuliza, asikia andiko, we unayesema hivyo, waacheni hao ni viongozi vipofu
Hata wewe uko wapi? Soma. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
inasema hivi, waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Ehe. Ehe. Ndio. Ah. Ndio. Ndio. Oh, hakuna mtu ataachwa.
Hakuna.
Sasa nisaidie 56 Yeremia.
56 Yeremia.
Watu wajue ni nani leo wanachangia watu hata kukula nguruwe. Mimi ninajua, niko na ushahidi. Wote kama huyo tulikutana naye, nikamuuliza sasa unahubirianga watu wako wakule nguruwe? Nikamuuliza kwa andiko gani ndani ya Biblia? Na mtumishi, nataka tuende mahali watu wanatumia andiko kukula nguruwe. Kama vile jana nilifundisha wenye wanataka kunywa pombe wanafundishanga watu kuhusu mfano wa Yesu katika Kana ya Galilaya.
Haya, Galilaya
Lakini jana tuliona kulikuwa na divai ngapi?
ndivai mbili
Ya kuchanganyika na isiyochanganyika.
ya muratina na ingine ya
Hata wa leo tunakunywa nini? Divai. Wewe nikienda nikuletea divai hapa, utalewa?
hapana, ya mizabibu hakuna.
Hata joko moja mzima ya kilo 2 utalewa? Mwenye anasema atalewa, maana Yesu tulisoma jana na tukatoa ushahidi. Yesu alitengeneza na akasema fanyeni hivyo mpaka nitakapokuja. Hata wazee huwa tunakuja.
Kukumbuka hakuna, hapana.
Huwa tunalewa. Ni pombe tunataka tunanunua. Haya, soma andiko nikuonyeshe wenye wanakula nguruwe wanakula na andiko gani?
Haya,
Na nikuja kukuonyesha ya kuongea na roho na lugha. Hapa tu.
Yeremia 51 56.
Soma andiko. 56.
Haya, inasema hivi katika maandiko, katika Yeremia
Maandiko. 6.
56 inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao.
We, kaza mkono tu mwalimu. Wa kwa wa kwa nini? Ate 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 ndio.
Hey, hatari sana. Wachungaji wao wamewapoteza,
Wa huo ndio ushahidi wangapi?
wamewapotosha.
Sasa acha nikuambie. Unajua kwa nini Mungu atasema kipindi cha mwisho ambacho ndio tuko sasa? Maana kuna watu wa Mungu hata kwa hii soko. Mungu ataenda achukue kondoo zake kutoka vinywani mwao
Kabisa.
na wapatie wachungaji wengine watakaowalisha neno la Mungu la kweli. Isaya 34:10.
Isaia 34:10.
Kwa sababu watu hawakuhubiriwa ukweli. Wacha niwaambie saa hii watu wa Mungu. Mnaona hapa? Hapa kama kuna watu wa ngumu kuhubiria ni watu wa makanisani. Kwa sababu ukweli. Mnaona wale watu wanakulanga vitu za ajabu ajabu huko. Mtumishi, ungekuwa umekaza tu mkono.
Haya, nimefika pale Isaia
Nataka nitoe maandiko na tuende nikuonyeshe vitu za ajabu.
36.
34:10 Isaya.
Haya, 34
Mungu ameapa maana watu wake wamepotea. Na anasema hawezi kuvumilia watu wake waendelee kuvumilia. Atateremka kama vile aliteremka nchi ya Misri akaokoa watu wake. Mtumishi 10.
34:10 inasema
Soma. Ndio. Wewe.
haitazimwa mchana wala usiku.
Pole, ni Ezekieli, ni Ezekieli.
Haya,
Ezekieli 34:10. Pole.
Ezekieli 34.
Mungu anasema watu wake anakwenda kuwaokoa kipindi cha mwisho.
Haya, inasema
Watasikia ujumbe wa kweli, lakini wenye hawataki kweli hao. Unajua kuna watu mara mbili duniani. Kuna watu wa kupotea, hata wakionyeshwa na macho hawawezi kuona. Unaweza, si tumefundisha hapa sabato ya kweli. Watu wakifa. Na hiyo ninakuja kufundisha mchana si usiku.
hapana. Haya, twende Ezekieli 10 34:10 inasema, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, kama nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji
Soma. 34:10. Twende. Ndio. Wapi? Soma. Kwa nini? Kwa nini? Ndio. Ate?
hawatajilisha wenyewe tena,
Kwa hivyo Mungu aliona watu wengi wanajilisha nini? Mtumishi, hauna vitu hapa tukaweka hapa watu wakasikia.
wanalishwa na kondoo.
Unajua kama tungekuwa na projector, yaani kama tungekuwa na projector mungekuwa mnalia hapo.
Ingekuwa mambo shwari kabisa.
Mungu atatujalia. Yaani watu wangefunguka macho, watu waone biashara ndio inafanyiwa sasa katika nyumba ya Mungu.
Watu na waoni.
Sasa mtumishi, naomba unipeleke kwa andiko ambayo watu wanatumia kukula nguruwe. Nataka kuiweka wazi. Sawa? Haya, ni gani?
Thesalonike.
Hata wachana na Wathesalonike. Enda kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 10:25. Watu wanakulanga andiko. Kwanza ungenisaidia na andiko yenye watu wanapotosha maandiko. Kitabu kinaitwa Petero wa kwanza 3:15, na ukuje hiyo Wathesalonike nikuonyeshe vile watu wanasemanga nguruwe ati inastahili kukuliwa.
Petero wa kwanza.
Utakuja kunionyesha.
Haya, Petero wa kwanza.
Na unitolee mwanafunzi wa Yesu mmoja alikula nguruwe. Leo ati na watu wanasema unafuata wanafunzi wa Yesu aje? Wanafunzi njia wenye walipitia. Hakuna ni nani unaweza toa ushahidi gani watu ndio unapitia? Hebu chunguza walipitia njia gani? Soma mtumishi.
Haya, Petero wa kwanza 3
3. Ni watatu ama ni wa pili? 3:15.
3 13 3 10 na ngapi?
3:15.
Haya, 3:15.
Ni kuonyesha watu vile wanakosoa na wanapotoa maandiko ya Mungu. Soma maandiko. Watu maandiko inasemaje?
3:15 inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Petro,
Soma. Soma.
mwe tayari siku zote.
Haya ni wa kwanza basi.
Haya, niko wa kwanza.
Anda wa pili.
Haya, wa pili.
3:15.
Wa pili 3:15.
Soma. Maandiko
Haya, 3:15 inasema hivi,
inasemaje? Mutua wewe kaza mkono hata wewe unajua kuna mic sometimes ina upepo ana take time.
nanyi
Wewe unamfungulia na wewe uko chap chap.
haya, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu huwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile ama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Ndio. Oh. Ndio. Kwa alio soma. Ndio. Kuna
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu,
ndio ambayo ni vigumu kuelewa na watu, ndio ati watu wasio na nini. Na hii nilikwambia si ya sima na samaki.
wasio
Hii ni ya kiroho.
imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine.
Soma wayapotoavyo maandiko. Sasa anda hiyo watu wanatumianga wakule nguruwe. Kwa hivyo kuna watu wasio imara, wasio wanapotoa maandiko ili wakule nguruwe.
Wakula nguruwe.
Watu wanakula nguruwe na andiko gani? 10:25, kitabu kinaitwaje?
Wakorintho
Wakorintho. Sasa soma andiko usikie.
wa kwanza 3
Wenye wanakula nguruwe ukimuuliza anakusomea hiyo andiko. Soma.
3 10 na ngapi?
Soma. Wewe nimesema Wakorintho wa kwanza 10:25.
10 25.
25. Wakorintho wa kwanza.
Haya,
Mtumishi ungekuwa unafanya hiyo kazi. Asante, barikiwa sana.
10:25. 10:25 inasema hivi, kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri.
Maandiko inasema soma. Sokoni ndio. Ko ma Mtumishi fikisha hapo. Ati maandiko imesemaje? Kitu.
Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza.
Ngoja sasa. Ngoja sasa. Unaona saa hii mtu mwenye anakula nguruwe na hasa mchungaji anatumia andiko gani?
Hiyo
Sasa hebu tuifanye operation. Sawa?
Niulize swali.
Uliza.
Maandiko imesema kila kitu kiuzwacho sokoni.
Kila kitu
Kiuzwacho wapi?
sokoni.
Kuleni bila.
Kuleni bila kuuliza uliza.
Sawa. Sasa ninakuuliza swali. Hii soko. Sasa mwenye aliandika hiyo andiko. Unakulanga simiti?
Haukuli.
Kwa nini?
Si chakula.
Ati si nini?
Si chakula.
Ati si nini?
Si chakula.
Umbwa ikichinjwa hapa utakula.
Hapana.
Kwa nini?
Si chakula.
Kwa sababu si chakula.
Si chakula.
Sasa wenye wanakula nguruwe watuonyeshe Biblia hiyo kutoka mwanzo mpaka mwisho, ni wapi nguruwe ni chakula. Nimeweka swali. Wenye hanakula nguruwe kutoka Biblia kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho atuonyeshe mahali nguruwe ni chakula. Wacha nikuonyeshe hatua ya pili. Enda Timotheo wa kwanza 4:4 nikuonyeshe kitu.
Haya, Timotheo wa kwanza.
Mwenye atakuja apite hapo. Nina silimu leo. Soma andiko nikuonyeshe.
Timotheo wa kwanza.
Ilitakaswa. Ilitakaswa. Unajua wakati Roho wa Mungu, wakati watu walivunja amri za Mungu, wakaanza kuzini na kufanya kukubaliana na serikali ya Roma, Roho wa Mungu aliwaondokea. Nitakusomea ukitaka. Aliwaondokea wakabaki mifupa mikavu. Yaani ni mtu ni Mkristo lakini hana Roho wa Mungu. Unajua atafundisha nini? Si nilikusomea kitabu hapo kinafundisha watu wakunywe pombe. Kiko hapo. Hatutasoma, si tulisoma iko hapo.
Ati kunyweni pombe.
Sasa watu roho aliondoka wakabaki mifupa mikavu. Soma andiko nikuonyeshe yenye wanatumia.
Timotheo wa kwanza.
Sasa swali ya kwanza nimesema hivi. Tunakosanga kila kitu kiuzwacho sokoni, maandiko imesema kuleni. Sawa?
Kuleni
Lakini mwandishi alikuwa anasema chakula kama kitheri, nini ingine inakulwa, ugali, si ni chakula?
ugali.
Lakini hakuwa anamaanisha ambaye si chakula, huwezi kula simiti. Na hivyo hivyo ndivyo huwezi kula nguruwe, maana si chakula. Biblia ni ile mwenye ako na andiko kwa Biblia moja, nguruwe ni chakula, alete tusomee hapa. Wacha nikuonyesha kwa nini nguruwe si chakula. Nisaidie, nisaidie, nisaidie 4:4, kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza.
4:4.
Nikuonyeshe.
Timotheo wa kwanza inasema, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukurani, kwa
Ndio. Ndio. Kwa soma sasa hapo chini. Hapo chini ndio watu hawasomangi. Ngoja, ngoja mtumishi.
kuwa
Maandiko yamesema kila kiumbe ni kizuri
ni kizuri, kimetakaswa
kikipokelewa kwa shukrani.
kwa shukurani,
Sasa soma hapo chini watu wasikie.
kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu,
Ndio. Kwa wewe kitu cha kwanza,
neno la Mungu,
ati kitu cha kwanza kimetakaswa na neno.
kwa neno la Mungu na kuomba.
Ndio. Ati watu wanaendanga tu, hii ni nguruwe, wacha tuombe maana Biblia imesema tuo.
Uombe.
Lakini hawaangaliangi hapo nyuma. Biblia inasema mambo mawili. Kama unakula nyama, lazima itakaswe na mambo mawili, neno la Mungu na kwa kuomba. Lakini watu wanaendanga pa, oh, hii ni nyama, tunaomba. Unaombea aje kitu kichafu? Unawezaje kuombea kitu na hakijatakaswa kwa neno? Hebu tuulize nguruwe kama imetakaswa kwa neno. Enda Walawi 11:7. Tuone sasa kama, maana tumeambiwa mambo mangapi mtumishi?
11:7.
Mawili.
Mawili kwa neno la Mungu.
Cha kwanza, Mungu hakuanza na kuomba.
Hapana,
Hakuanza na kuomba. Alianza neno lazima ikiweke tik na kuomba tik, hiyo chakula kula.
kwanza neno la Mungu.
Lakini watu wanaendanga kukiweka tiki kwa maombi na hakijatakaswa kwa neno. Soma andiko tusikie nguruwe.
Na nguruwe, na nguruwe, kuna nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Ate kwa
Yeye ni najisi kwenu, msimule.
Wewe maandiko, ngoja, maandiko imesema lazima kiwe kimetakaswa. Haya, Biblia imetakasa nguruwe ama imesema ni najisi?
Ni najisi kwenu.
Endelea kutakasa nguruwe. Endelea kutakasa nguruwe
Uiombea na unakula, hatari sana.
na hippopotamus ati na ninakuja kufundisha kuhusu, patia huyo mic. Pata, chukua mic.
Mpatie mic. Rafiki huyo hata nampenda sana. Ako na ushujaa wa kuuliza swali. Uliza swali.
Habari ya kushinda.
Njema njema rafiki. Ujambo?
Sijambo.
Haya, swali.
Sasa rahisi tu kabisa. Kwa swali moja rahisi kabisa.
Uliza.
Wakati hiyo mabishano kati ya wanafunzi na Wayahudi ilipoinuka, jawabu litukia gani?
Ehe. Ndio. Ehe. Nini?
Wakati mabishano ya vitu kama hizo, sheria, mambo ya vyakula, wakati ilitokea katika kati ya wanafunzi na Wayahudi, waliamua vipi ama ilitukiaje mwisho wake?
Ehe. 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 Mpatie 18:28 Matendo ya Mitume.
Haya, 18 28 Matendo ya Mitume.
28. Ndio.
Haya, wacha nifike pale kwa haraka.
Ehe. Ama unisaidie 4:9. Lakini kwanza enda hapo Matendo ya Mitume.
18.
18:24, 28.
Haya, inasema hivi katika 18 28
Ndio. Ehe. Hivyo ndivyo kulienda.
28, kwa maana
Soma. Ndio.
aliwashinda kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Ate. Ndio. Ndio. Ya. Nani? Yesu. Sasa sisi wakati kulikuwa na mabishano, sikia kwanza, si umeuliza swali. Wakati hata saa hii hapa tukiwa na majibizano, Biblia inasema chenye kilitokea ni wenye walikuwa wanasema Yesu si Kristo kwa mdomo walishindwa na mwenye alikuwa anaonyesha kwa maandiko Yesu ni Kristo. Sasa chukua mic. Maana wewe tuko na ujue tuko kwa hoja ya nguruwe kukula na kukunywa. Sasa sisi tumeonyesha kukula nguruwe ni najisi. Sasa leta hoja
Katika Matendo ya Mitume 15.
15. Soma andiko mtumishi. Soma.
Haya, Matendo ya Mitume ngapi?
Ngapi? Si useme isoma mtumishi. Wewe rafiki
Matendo ya Mitume 15 15.
Napatie huyo ndugu kiti hapo mtumishi. Mbona mko na viti vitatu hapo? Huyo rafiki ni wa maana sana. Mimi natakanga mtu anauliza swali. Na huyu
Haya, 15.
hiyo kiti hapo.
Umesema 15 ngapi?
15 ngapi? 20.
25.
Soma.
Haya, 20 10.
Soma mtumishi, ile mic imeisha mbeti. Ehe. Soma tu. 15 ngapi? 23. Haya, soma. Soma. Chap chap. Ha? Maandiko matakatifu inasema nini? Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma mlimwenguni. Maandiko inasemaje mtumishi? Chap chap. Masaa iko nyuma yetu. Ehe.
Haya, katika 15 15 25.
Ehe. Ndio.
Haya, 15 20 19 inasema, kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, mbali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi, wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati wa nyama
Soma. Soma. Ndio. Ndio. Soma. Ndio. Soma. Ndio. Ate. Ndio. Ndio. Ndio.
zilizosongelewa na damu.
Soma. Soma.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio
Ndio. Soma. Ehe. Ehe.
mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Basi ikiwapendeza mitume na wazee na kanisa lote, wachangua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa.
Ehe. Ndio. Soma. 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 Ehe. Soma. Soma. Haya, mpatie mic. Mpatie mic.
Ndio, kulingana na maandiko kuna vitu ambavyo tunaambiwa tujiepushe.
Katika hizo sioni tukiambiwa tujiepushe na nguruwe.
Ati?
Katika hizo vitu sioni mahali ambapo tunaambiwa tujiepushe na nguruwe. Bado tunaambiwa kwamba tujiepushe.
Sasa hebu nikuulize swali.
Nimalizie kwanza. Nimalizie na tujiepushe na unajis na usherati na nyama ambayo imesongolewa. Yaani nyama ambayo haikutolewa damu, haikuchinjwa.
Ngoja nikuulize.
Uliza.
Unajisi ni aina gani?
Unajis kulingana na
Ukisikia unajisi,
ndio.
mtu akifanya dhambi ya immorality, hata wakati huo wa Musa, je, alikuwa najisi?
Ninakwambia
Ngoja. Unajua usiniwe umetoa andiko. Usitoe andiko huwezi tetea. Mpatie asome tena. Mpatie tu asome tena. Hapo tu mtumishi hapo. Soma andiko.
Haya, andiko inasema hivi.
Usielewe maandiko vibaya. Soma andiko.
Kwa sababu hiyo,
Shida inakuanga tu hiyo. Watu ndio hata unaona madhehebu ni mingi. Maana watu waliodokewa na Roho Mtakatifu wakaanza kusoma Biblia the other way side. Soma andiko.
haya inasema,
Soma. Soma hapo chini hapo kwa unajisi tu. Na wewe mtumishi upe ule tochi.
haya inasema
Hata huyo kijana anaweza enda mumulikie. Enda mumulikie. Ndio.
bali waandikie kwamba wajiepushe na unajisi.
Ndio. Na ngoja sasa fikisha hapo.
Kitu ya kwanza unajisi.
Kitu cha kwanza, watu wameambiwa wajiepushe na
Na unajisi.
nguruwe ni najisi ama si najisi? Kama ni safi, ngoja. Sasa wameambiwa wajiepushe na unajisi. Sawa mtumishi?
Natoa andiko inasema haya
Ngoja kwanza nikuonyeshe. Kwa mfano, ngoja mtumishi kwanza, tunataka tufanye andiko hiyo operation. Na ninataka andiko ikitolewa tunaifanya operation, watu wanapata faida.
inaisha
Sawa, sasa ninaomba hivi. Saa hii pombe ni najisi ama si najisi?
ni najisi.
Kwa nini? Maana Biblia haijatakaswa kwa neno. Kwa hivyo ukikunywa pombe unakuwa si umeweka mwili kitu najisi. Yeah? Aya, nguruwe maandiko imesema ni najisi. Sasa kama nguruwe si najisi, tunaomba andiko kutoka mwanzo mpaka mwisho inayoonyesha nguruwe ni safi. Mpatie maiki. Na kwanza tusipite hapo.
unaposema unajis, unajis ni aina mingi. Na
Basi sasa umejibu.
sasa singoja nimalizie ndiposa nijibu.
Sasa nimefurahia. Unajisi usifikiri ni ya kitu kimoja, ni ya kitu chochote akijatakazwa na neno la Mungu.
Siutulie kwanza. Siutulie kwanza.
Haya, sawa.
Niko na swali kwa kabla hujaenda mbali.
Uliza.
Wewe uko na ng'ombe na mbuzi uko nao?
Niko na ng'ombe. Ndio, sina ng'ombe, labda niko na mbuzi.
Lakini na pia uko na familia.
Na ndio.
Siku ya Sabato huwa wanapika chakula?
Si Mungu tumetupea siku 5 au siku 6. Hebu mpatie usikie.
Ni wewe sasa nakuuliza wewe mwenyewe sasa. Wewe sio wewe maandiko. Wewe mwenyewe kwako siku ya Sabato huwa kunapikwa.
Si tumepewa siku 6, si ndio nakwambia maandiko imetupea siku 6 za kufanya kazi.
Sio, tulia, just relax, relax.
Umesikia rafiki? Mungu ametupea siku 6 za inaitwa preparation day.
Na tunakuuliza ungeniambia ndio ama la, tungeelewana.
Unajua nimekujibu. Hata Yesu alijibu.
Unajua sio unauliza, tulia kwanza. Yeye sio maandiko.
Nimekujibu. Sasa labda wewe unijibu vile unataka. Mungu nimekwambia ametupea siku 6 za kuoga, za kupika chakula na za inaitwa preparation day.
Kwa hivyo hiyo siku yenyewe upikangi. Yaani kwako huwa kupika kuwashi moto kabisa.
Sasa tunapiga lini na tuko kanisani?
Good. Na ng'ombe huwa wanakula.
Ng'ombe huwa wanakula.
Na kulingana na Torati wanafaa wakula ama wanafaa wakae kwa zizi.
Hey, mpatie hata nikuonyeshe. Hawa watu wanapotoa maandiko. Hebu nisaidie baba.
Unajua kwanza amekuuliza swali na hufai kumujibu kwa mdomo. Hapana, eti anataka umjibu kwa mdomo.
Sasa Mungu Biblia imetukataza.
Biblia kwanza, kitu ya kwanza imetukataza katika Timotheo.
Kwanza tusomee 3:5 Methali. Mungu ametukataza kujibu mtu na akili zetu.
Acha mambo ya propaganda hapa, usitegemee akili zako tafadhali.
Mungu ametukataza wapi?
Sasa haya 3:5 Methali.
3:5 Methali. Wacha na tuende hiyo ya ng'ombe nikuonyeshe. Hata Mungu saa hii anafanya kazi, hata saa hii. Siku ya Sabato Mungu anakuanga anafanya kazi. Kunanyesha, Mama akiwa na mimba huwa anajifungua na hawezi simamishwa. Hiyo kazi ni ya Mungu. Msomee, na nataka nikupeleke hapo saa hii.
Wacha usikie andiko katika Mithali.
Mtu akigojeka siku ya Sabato unamhudumia, hata unanunua. Lakini siku ya Sabato ustahili kununua, kufanya biashara zako. Ninakusomea saa hii, si kesho. Na unipeleke Mathayo 12:12.
Haya, Mithali 3:5.
Ng'ombe kukula, hiyo ni kazi ya Mungu. Mvua kunyesha ni mama akiwa mimba anajifungua. Maana kazi ya Mungu, maandiko katika kitabu cha Zaburi inasema kazi ya Mungu inaendelea hata leo.
Haya, sikia.
Soma
Haya, tunaenda step by step.
3:5 Methali.
Katika 3, mutumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Mungu wala
Oh, hiyo tuweke kando.
akili zetu Mungu ametuambia tuweke kando, tutumie maandiko.
Ukiuliza swali unajibiwa na Biblia.
Haya sasa ndio
Amekuuliza kitu ya kwanza, wewe siku ya Sabato wewe unapika chakula? Wewe unapika? Haya, wacha tusikie maandiko inasema aje katika maandiko inasema aje katika kitabu
soma. Katika Walawi 23:3.
23:3 mambo ya Walawi, mambo 23
Ndio. Ama Luka 20 ngapi? 3. Maandiko ni mengi tu mtumishi, sijui unataka kutumia gani.
23.
Tumepewa siku 6 upike chakula. Na wacha nikwambie watu, kuna mambo wanja waitwa tija ya Sabato. Hata watu walikuwa wanaitwa makuhani, ati walienda kuuliza Yesu siku ya Sabato. Ati mitume wanafunzi wa Yesu walipitia katika mashamba wakachukua masuke wakakula. Angalia vile watu walikuwa wamechanganyikiwa hata waleo. Ati wakaenda kuuliza Yesu, mbona wanafunzi wako wanakula masuke siku ya Sabato? Kwani hiyo, kwa hiyo Biblia ni wapi Mungu alikuwa anasema watu wasikule siku ya Sabato?
Haya, sikia maandiko.
Ni Yesu alikuwa amechanganyikiwa, hata ni viongozi ama ni viongozi wa dini. Hiyo Biblia ni wapi hata wa leo? Ni wapi Biblia imesema tusikule siku ya Sabato?
Mambo ya Walawi 23 23 3.
Soma andiko. Twende. 3.
Mtafanya kazi siku 6,
Ate ndio.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana ya kustarehe kabisa.
Ndio. Ne. Haya mpatie. Sasa mtumishi, tumepewa siku ngapi?
Siku umepewa siku 6.
Kuosha. Saa hii watu wanaenda kanisani na wanaenda kuosha manguo wakitoka makanisani. Hiyo siku wanaosha manguo ni yao ama ni ya Mungu?
Ni ya Mungu.
Lakini wewe Mungu amekupea ya kupika, kuosha nguo, kufanya nini, lakini ng'ombe kukula na kuku kutanga mayai huwezi kusimamisha. Si umpatie mic aulize swali lingine kama yoyote yenye anataka.
Na je, kulingana na Torati haufai kufungulia ng'ombe siku ya Sabato.
Uongo. Toa andiko, mpatie atoe andiko. Tumekatazwa kutumia akili zetu. Mtumishi, tusipite hapo. Wewe mtumishi, mpatie andiko sasa, atoe andiko. Mahali ng'ombe haistahili kukula siku ya Sabato na mahali kuku haistahili kutaga. Mpatie mic atoe. Toa andiko. Biblia ni hiyo, kutoka mwanzo mpaka mwisho. Toa andiko moja hivi. Ng'ombe haistahili kufunguliwa siku ya Sabato.
Sabato wakati huo mwingine, kwa sasa sina. Kwa sasa sina, wakati mwingine nitakuja nayo.
Hapana, unakuja nayo, mpatie usikie.
Unajua watu sikia, mtu kama andiko hana asitaje, kama anajua kitu hana.
Na Biblia ituambii hivyo.
Haya
Tunastahili kuwa na andiko 13:15, 3:15 Petero wa kwanza.
Petero,
Unaniambia hauna aje na maandiko inasema tukue nayo kila wakati. Soma 3:15 Petero wa kwanza.
hatari sana. Petero wa kwanza 3. Petero wa kwanza 3:15.
3:15. Maandiko haituambii tuende tukatafute maandiko.
3:15.
Unastahili kuwa tayari.
Hadi 3:15.
3:15 inatuambia aje? Petero wa kwanza.
Haya, wa kwanza
Petero wa kwanza 3:15.
3:15.
Maandiko inasemaje?
3:15 inasema hivi.
Ndio.
Haya, inasema 3:15, muwe tayari siku zote, muwe tayari siku zote.
Soma maandiko. Ate. Kwa hivyo siku kuja next week
Hapana, siku zote kumujibu kila mtu akuulizaye swali katika tumaini.
unastahili mtu akuulizaye lililo ndani yako. Maandiko inasema usikuje, usiambie mtu ati nitakuja kesho.
Hapana, siku zote.
Tunaambiwa tunastahili kuwa tayari. Sasa angalia hapa mtumishi, wacha nielezee huyo rafiki si ni ndugu yangu, nampenda sana kwanza. Unielewe hivyo eh. Chenye ninaweza kataa chake ni kile cha uongo, lakini ni rafiki yangu. Kwanza wacha nikwambie kitu. Unaona wanafunzi wa Yesu walienda kuuliza maswali.
Na kama kuna watu walikuwa wangwana ni hawa walioulizwa maswali. Kuna watu hawaulizangi maswali na wanakaa kwa giza. Sasa ninapeana mfano huyu wa Sabato. Sabato tumekatazwa kufanya biashara zetu, lakini za Mungu tunafanya. Wapi? Isaia 58 mstari wa 13. Wacha nikuonyeshe.
Isaia
Hata kununua Mungu amekataa siku ya Sabato. Lakini mimi nikikuja hapa siku ya Sabato nihitaji Petro ama nihitaji chochote, Mungu amenipea ruhusa ya kununua, maana ninafanya kazi yake.
58.
Wasomee 58:13 Isaya.
Haya, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako,
Ndio? Ndio. Ati tumekatazwa kufanya nini? Usiende ati kuogelea huko. Soma andiko.
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Ya. Twende.
Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima,
Ate
ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe
kwa kuto. Kwa hivyo kile tumekatazwa mwalimu wangu ni kufanya njia zetu.
wala kuyatafuta yatupendezayo.
Ngoja, ng'ombe ni za nani mtumishi? Wewe uko kuku ni wa nani?
Za Mungu ni wa Mungu.
Akihitaji kutega mayai. Kwa Biblia inasema katika Zaburi kazi za Mungu zinaendelea hata wale.
Hata wale
Kwa hivyo Mafarisayo kuna kitu hawakuelewa. Maana hata waliposhtaki Yesu kuhusu Sabato ni wao hawakuwa wanaelewa.
wanaelewa.
Walikuwa wanasema Yesu wanafunzi wamevunja Sabato.
Haya, wacha uliza swali.
Lakini wao walikuwa wanakula. Si umpatie basi aulize swali kama ako na swali tukimaliza, na kama kuna mtu swali lingine mtu yoyote anaweza uliza.
Ndio,
Sawa, mtumishi, uliza swali rafiki.
katika hiyo hali ambayo nilikuwa nayo kuhusu mambo ya Torati.
Ndio.
Kwa maana kulingana na maandiko kunazo covenant mbili.
Ndio.
Kuna Agano Jipya, kuna Agano ya Kale.
Agano Jipya. Tuende.
Na kila agano iko na utaratibu wake.
Ndio.
Kwa maana kulingana na maandiko Agano Jipya, Agano ya Kale ilituleta mpaka kwa Kristo. Kwa maana ilikuwa kiongozi.
Ndio.
Na baada ya hayo haikuwa na mamlaka juu yetu. Kwa maana imetuleta kwa mwenyewe ambaye alifaa kutuongoza.
Anga. Ndio.
Kwa hivyo sasa, sababu nasikia nauliza mambo ni kwa maana wale wazee wa zamani ambao walikuwa ni mababu zetu Wayahudi, maana sisi ni watu wa mataifa, hatukuwa na maagano na Mungu.
So, Ndio. Ndio.
Wao wenyewe ndio walikuwa wamepewa Torati, kisha ikawashinda.
Ndio.
Ndiposa Mungu akatuma Yesu Kristo katika ulimwengu. Na ndiposa wanaona kwamba alileta agano jipya.
Ndio.
Na hiyo agano jipya iliona ni kwa utaratibu wake, mpaka njia za kuabudu, mpaka njia za kuokoka.
Ndio. Ndio.
Kwa maana katika agano ya kale hakukuwa mambo ya wokovu, bali kulikuwa mambo ya sheria, kwa kwamba mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa hivyo haikuja kwa imani, bali afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa hivyo haungechanganya sheria na imani, haingewezekana kulingana na maandiko. Sababu naona katika Wagalatia
Kwa hivyo watu wa zamani hawakuwa na imani.
tunasema
Ati huku haungechanganya nini na nini.
haungechanganya imani na sheria.
Na watu wa kale walikuwa na nini?
Kwa maana sheria kulingana na maandiko, mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa hiyo huwezi fanya sheria na ufanye imani, kwa maana maandiko yanagawanya kila kitu kulingana na utaratibu wake.
Ndio na kuli.
Kwa hivyo katika hii kizazi ambayo tukubali,
Ngoja, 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 sawa. Wacha nikufundishe kitu. Hebu nisaidie Warumi 2:14. Wacha tu nikufundishe kitu. Watu wa zamani usione kama hawakuwa na sheria. Wacha nikuonyeshe. Hebu nisaidie Warumi 2:14. Mtumishi. Wacha tu nikuonyeshe, na rafiki nakupenda sana.
Haya, Warumi
Ninajua haya mambo watu walitenda kwa sababu ya wakuu wao walivyowakosesha. Soma andiko Warumi 2 anza 13. Si ati watu, na nitakuonyesha watu wa zamani walikuwa na sheria. Ni vile kusoma andiko nikuonyeshe Warumi 2:12, 13, 13, 13.
2, Warumi 2:13.
Soma maandiko, soma.
Haya, inasema Warumi 2:13, kwa sababu Kwa sababu sio wale
Ndio. Ehe.
waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakao hesabiwa haki.
Ndio. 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 Soma. Soma mpaka 14.
Kwa maana watu wa mataifa
Ndio. Ate.
wasio na sheria, watu wa mataifa wasio na sheria,
Ate. We, ngoja rafiki, kwanza sikiza kidogo. Sikiza andiko hiyo. Watu wa mataifa wasiokuwa na sheria. Soma, sikiza.
watu wa mataifa wasiokuwa na sheria
Ndio. Ndio. Rafiki, sikia vizuri, usiniulize swali kuhusu hiyo. Usikie vizuri. Wafanyayo
wafanyapo
ndio. Soma.
kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, au sio wa sheria,
Ndio. Ndio. Wamekuwa ehe
wamekuwa sheria
sheria wao
kwa nafsi zao wenyewe.
nafsi. Sawa, mtumishi angalia. Andiko hiyo imesema kuna watu walikuwa wakati hakukuwa na sheria. Sawa? Mtumishi kwanza naongea na wewe. Tuelewane. Kuna watu walikuwa kabla sheria. Sawa? Sasa hao chenye walifanya hawakuwa, walikuwa wanafanya mambo, watu wa Mungu walikuwa wanafanya mambo yaliyo ndani ya sheria. Kwa mfano nauliza mwanafunzi wangu Nauliza mwanafunzi wangu. Kwa mfano, unaona Joseph? Mtumishi ni jibu. Unaona Joseph? Mole, kwanza chukua mic. Unaona Joseph? Ama mwanafunzi wangu. Unaona Joseph?
Ndio.
Joseph wakati alikuwa hakukuwa na sheria, si ndio?
Kweli.
Lakini chenye alifanya kilikuwa ndani ya sheria. Hebu enda Mwanzo 39 nikuonyeshe. Wacha tu nikuonyeshe hiyo. Enda Mwanzo 39 nikuonyeshe. Chenye alifanya, maana ni mtu wa Mungu akili kutoka nje ya sheria. Enda 39.
Mwanzo 39.
Mwanzo nikuonyeshe. Akiwa Musa hakuwa amepewa sheria, si ndio mtumishi? Haya, soma usikie.
Mwanzo 39.
Ehe.
Ngapi?
Mstari wa sijui kama ni 11,
39.
aliitwa na mke wa mfalme walale pamoja.
Mwanzo 39.
Mtumishi angalia. Sijui kama ni 11, mtumishi angalia.
Haya, inasema hivi.
Aliitwa na mwanamke wa mfalme walale pamoja. Na hakukuwa na sheria. Sheria zilikuja kupewa Musa baadaye katika mlima wa Sinai. Sasa maandiko ikasema wale waliokuwa kabla ya sheria wao wenyewe walikuwa wanaongozwa na dhamiri na walikuwa wanafanya yaliyo ndani ya sheria. Soma usikie. Mtumishi soma, sijui kama ni 11.
Haya, hakuna mkuu.
Mwanzo 39. Ehe.
39.
Soma.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakuniuliza kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Angalia, huyu ni Joseph. Ati mwanamke huyu wa mfalme anataka walale na yeye. Joseph ni ehe.
Nifanye.
Mtumishi ungeanza hapo chini kidogo. Hapo sijui kama ni 9 mtumishi.
Akawa akizidi kusema.
Ehe, ikawa. Anza 8 hapo kitu hapo.
8.
Ehe.
Lakini akakataa.
Ehe. Anza rudi kidogo.
Haya, naye
Mke. Ehe.
Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Ndio. Soma. Ati alikuwa na uso lakini ujue amri hazikuwa. Soma.
Mwenye uso mzuri
Twende.
mwenye uso mzuri.
Soma.
Haya, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana
Mwanamke wa mfalme akamtamani. Ndio. Ehe. Ati mke wa Bwana, na ujue huyo ni mke wa mfalme na sheria hakukua.
wake
Soma usikie.
akamtamani Yusufu.
Akatamani nani?
Yusufu
Lakini Yusufu ni mtumishi wa Mungu.
akamwambia,
Akamwambia aje?
lala nami.
Ati akamwambia aje?
Akamwambia lala nami, lakini akakataa.
Lala, twende. Kwa hiyo Yusufu alikubali ama alikataa? Haya, mtumishi, swali. Kulikuwa na sheria.
Hapana.
Lakini katika Warumi 14:2-14 mtumishi, imetuambia wale watu walikuwa, maana walikuwa wanaongozwa na dhamiri. Kwa hivyo imani hiyo Iliwaongoza katika kutii sheria. Sasa hakukubali kufanya immorality hata kama haijaandikwa, maana Roho wa Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Mpatie mic. Rafiki, umejibika. Swali lingine. Swali lingine.
Ndio nilikuwa nasema kulingana na maandiko, kwa maana katika enzi ya kale, katika kanisa la Galatia kulikuwa na shida ambayo pia iko siku hizi, ambayo ni baina ya imani na sheria.
Ndio. Soma. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Ndiposa Paulo akawa na pinzani katika hiyo hali.
Ehe.
Ndiposa akauliza swali.
Ehe.
Na swali aliyouliza, ningetamani tuulize hata sisi kwa sasa.
Ehe. Aje.
Galatia kifungu cha 3.
Eh?
Galatia kifungu cha 3
Ehe. Mstari wa 10.
mstari wa kwanza.
Mstari wa 10. Haya, soma. Hata ungesoma 10 ndio naona anataka labda.
Haya, swali yake. Swali.
Hebu soma 3:10 usikie kama ndio anataka. Naona ndio anataka Wagalatia 3:10.
Haya, Wagalatia.
Wagalatia 3 mstari wake ni wa 10. Soma ama 20. So, ama hebu anza 10 na uende 20. Naona anataka hapo mahali hapo kama sikosei. Akwambie kama ndio hapo. Maandiko inasemaje?
Haya, Wagalatia.
Maandiko inasemaje?
Wagalatia ngapi?
3 mstari wake wa 10. Naona anataka hapo 3:10.
5 3:10, 3:1. Wacha tusome 3:1 ndio anasema mtumishi.
Anda 10. Haya, soma. Si usome ile anataka.
Haya.
Ehe.
3:1.
Ehe.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo
Ndio. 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 Ndio.
aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa,
Ehe. Soma. Ndio. Ehe.
amesulubiwa.
Wa.
Na katika kujifunza neno hilo mmoja kwenu.
Soma. Soma.
Nataka kujifunza neno hilo mmoja kwenu.
Ehe. Ehe.
Sheria au kwa kusikia?
Ndio. Ndio.
Inasema hivi, nataka kujifunza neno hilo mmoja kwenu.
Ehe. Ndio. Soma.
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunatokana na imani?
Ehe. Ehe. Ndio. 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 Na. Ehe.
Haya, je, inasema hivi, je, mumekuwa wajinga namna hii?
Ndio. Soma. Ndio.
Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilisha sasa katika mwili.
Ehe. Ndio. Katika. Haya, mpatie. Sijui kama ni hapo, mpatie.
Haya, aulize swali.
Uliza swali la
Haya, uliza swali. Haya, swali yake inatoka mstari wa 10.
Haya, twende. Ndio nilikuwa nimekuambia uende hapo.
Haya, kwa maana wale wote walio na matendo ya sheria.
Ndio. Ndio.
Haya, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Soma sasa hiyo andiko.
Maana
Enda chini, enda pole pole. Ngoja, anza tena.
haya, kwa
Hapo ndio watu wanachanganyikiwa.
maana wale wote waliotenda inasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Kwa maana walio ndio ndio wa ndio. Ngoja mtumishi. Kwanza kumeambiwa kitu cha kwanza, wale
Hey. Wale
ehe
walio katika walio wa matendo ya sheria wako chini ya sheria, wako chini
ehe wako chini ya. Haya, enda hapo chini tuulize la usikie laana ni mara ngapi? Soma andiko. Ehe.
ya laana.
Ehe.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati.
Nini? Nani asiye yaliyo? Basi ngoja. Hapo kuna laana mara ngapi mtumishi? Mpatie mic. Hapo na kwanza nataka tundimu sasa huo mstari wa 10. Hapo kuna laana mara ngapi? Kwanza nielezee mstari wa 10 peke yake. Na nilijua unalenga hapo. Nielezee, soma tena wewe peke yako hapo na uniambie iko na laana mara ngapi?
Nadhani nimeanza mstari wa kwanza. Natamani kwanza tuangalie mstari wa kwanza tukienda chini.
Kwa maana wale watu walikuwa wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuwa wameokolewa kwa neema, kisha wakashawishiwa wanataka kurudi kwa Torati.
Ehe. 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 Ndio.
Na ndiposa akauliza, je, mmekuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika roho nataka kurudisha katika mwili?
Ehe. Ndio. Ehe. Nani aliongea hiyo maneno?
Mwenye aliongea ni Paulo.
Ehe. Aya, mpatie usikie vile anasema. Si ni Paulo amesema?
Simalizie kwanza.
Sawa.
Kwa hivyo kwa sababu unaona kwamba kulingana na maandiko wao walikuwa wanaishi kwa imani, hawakuwa wanaishi kwa sheria.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Na ndipo tunaona mstari wa 10 anasema ya kwamba wamelaaniwa ambao wako katika, yani wanaoishi kwa Torati wako chini ya laana.
Ehe. Ehe.
Kwa nini? Kwa maana hawadumu.
Haijasema. Soma mstari wa 10 vizuri. Uniambie unaona laana ngapi? Hiyo ndio nilikuwa nimekuuliza. Laana katika mstari wa 10, laana ni ngapi? Mtumishi, ni wewe ulikuwa unasoma. Mstari huo wa 10 uko na laana mara ngapi? Mole. Soma hiyo andiko 10.
Haya, sikia andiko venye inasema mstari wa 10.
Inasema laana ni mara ngapi?
Haya, kwa maana
Ya kwanza.
mstari wa kwanza.
Hiyo ya 10.
Haya, wa 10.
Laana ya kwanza.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Ndio. Ehe. Ndio. Soma laana ya pili.
Haya, maana imeandikwa,
Ndio. Ati
amelaaniwa ila mtu asiyedumu katika torati.
kila katika. Kwa hivyo mtu yoyote adumu katika torati ako na laana ama hana? Aya, soma andiko tena.
Sikiliza. Haya, sikia.
Ehe.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Ndio. Walio wako. Aya, soma.
Kwa maana imeandikwa,
Kwa nini wako chini ya laana? Kwa sababu imeandikwa.
ni kwa sababu imeandikwa,
Ndio. Ndio. Ehe.
amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika torati.
Kila asiye katika, ngoja.
Asiyedumu wapi?
Katika torati.
Oh.
Kwa hivyo rafiki, wacha nikwambie, hii andiko watu wanaisomanga wanapotea. Hii andiko ni lazima watu waijue.
Ngoja.
Kwanza, ukitaka kuelewa maandiko ya Paulo, unaweza kusoma upotee. Maana Biblia inasema mtu, kwa mfano, nimekuuliza ni nani aliongea hivyo katika kitabu hicho cha Timotheo. Ukaniambia wewe ni Paulo. Sikia, ili ujue hakuwa anamaanisha hivyo, hebu enda kitabu cha enda Wakorintho wa kwanza 7:6. Si ni Paulo? Huyo tu ni mtumishi. Mtumishi.
Haya, tuendelee.
Enda 7:6, kitabu kinaitwa Timotheo.
Haya, Timotheo.
Wakorintho wa kwanza. Si huyo ni Paulo amesema hivyo? Mtumishi.
Wa Korintho.
Wa kwanza 7 mstari wa 19. Maana Biblia huwa haijichanganyi. Sasa sikia Paulo akiongea. Huyo huyo Paulo ameongea kwa Wagalatia. Ili ujue kati ya mimi na wewe kuna mtu anapotea. Na lazima tujue ni nani.
Haya, wa Korintho.
Wa kwanza 7:19.
Na unajua kuelewa mambo ya Mungu
19. Inahitaji Roho Mtakatifu. Soma andiko.
si ugali.
7:19.
Haya, sikia. Haya.
Maana si mwenye ameandika Galatia ni Paulo. Haya, andika Wakorintho. Maana Wakorintho ni Paulo. 7:19. Mtumishi ni nini kwanza? Unajua tunafanya operesheni andiko hiyo mtumishi.
Unajua mtumishi, kuna kitu hapa uelewi. Ile ya kweli wacha ibaki kweli. Kwa maana kweli ni kweli. Hakuna siku utapinga kweli.
Sasa unajua kweli hatuwezi kutoa kwako na kwa mimi, tunatoa kwa Biblia. Maana Paulo mpatie kwanza asome. Si umesema mwenye ameandika Wagalatia ni Paulo. Wacha sasa Paulo tumuulize aswa alikuwa anasema nini. Mpatie. Swali jibu, si wewe unanijibu ama mimi nakujibu, ni Biblia inajibu.
Unajua mimi nilikuwa nimetoa hiyo andiko kwa kusudi. Ndio nasema nilikuwa nimetoa hiyo andiko kwa kusudi.
Ndio.
Kwa kusudi la kujua. Sasa ungenipa nafasi nifafanue ndiposa tuelewe, kwa maana wakati wako nakupa nafasi. Si ni kweli?
Na mbona nimekupea nafasi?
Nimekupa nafasi, sasa nipe nafasi ndiposa tuelewane.
Haya.
Sasa ndio nilikuwa namaanisha ya kwamba Wale watu kulingana na maandiko hawakudumu katika Torati, wako chini ya laana.
Soma.
Sasa mimi hapa kitu ambacho kinanisumbua ni moja tu. Kwa maana Torati ilikuwa ni amuru ya kwamba kunao sadaka kwa ajili ya dhambi ambayo ilikuwa inasema ni mbuzi, ng'ombe ama kondoo. Lakini siku ya kwanza niliambia hizo vitu hamchinji. Ni kweli?
Ndio.
Sasa ilikuwa vipi ya kwamba wewe unasamehewa dhambi zako na kulingana na Torati lazima hizo vitu vichinjwe?
Sasa rafiki, kuna mambo uelewi na ninataka uelewe. Unajua kutoka na sasa umefuka mahali pengine ambapo nilikuwa nataka kwanza turudi katika ile andiko wewe umetoa wewe mwenyewe. Ukasema mambo ya laana. Hebu kwanza wewe nikuulize swali. Kwa hivyo saa hii wewe ushiki amri. Amri 10 za Mungu ziko na maana kwako ama hazina maana? Swali sasa.
Najua swali huwa jibu na swali. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba katika Torati hazikuja amri kumi peke yake.
Unajua
Iko na utaratibu wake. Ukifanya hivi unafaa ufanye vile.
utaratibu gani?
Ukikosea hivi unafanya vile.
Unajua, hebu mpatie mic, hebu mpatie mic nikuonyeshe. Nisaidie Ezekieli 22:27 6. Nikuonyeshe. Unajua wewe unachanganya mambo ya Musa na ya Mungu. Hiyo ndio shida yako. Nisaidie Ezekieli 22 mstari wa 26.
Ezekieli
Hiyo ndio shida yako, na lazima uelewe kuna amri 10 za Mungu na kuna amri za Musa. Sasa hiyo ndio mambo unachanganya yote pamoja na iwezi kwenda. Ezekieli 22:26.
22 26.
26. Maandiko inasemaje?
Haya, inasema hivi katika Ezekieli 2:26, makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu, hawakuweka tofauti katika vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala
Ndio. 26. Maandiko inasemaje? Ndio. Kwa nini vitu vyangu vita soma ate na ndio siku zo soma ndio ndio soma
hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
na soma ndio
Nao wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao.
wasiangalie. Unaona sasa Mungu Sasa unaona Mungu anasema kuna watu hawajui kupambanua hii na hii. Sasa wewe rafiki unachukua amri za Mungu na unachanganya na za Musa. Kuna amri ndani ya Biblia mara mbili. Kuna amri unaposoma Biblia kuna amri mara mbili, za Musa na za Mungu. Ngoja, kuna huduma iliyokuwa inafanywa before Jesus Christ na wakati Yesu alizaliwa. Sasa wewe unachukua unachanganya pamoja, iwezi kwenda.
Niko swali kwako.
So uliza swali.
Musa alikuwa nani?
Alikuwa mtumishi wa Mungu.
Na nani alikuwa anampa sheria?
Si ni Mungu mwenyewe?
Sasa imekuwa vipi kuna zake na za Mungu?
Si mpatie basi. Unaona? Sasa hiyo ndio shida. Nisaidie 9:9 kitabu cha Kumbukumbu. Kwani wewe hujui kuna amri za Musa na za Mungu? Na umsomee za Mungu na umsomee za Musa. Soma andiko mtumishi.
Haya, Kumbukumbu
Tunamaliza hiyo na tunaomba.
la Torati
Wewe huyu ajui kuna amri za Musa na za Mungu. Hiyo ndio nimekuambia watu wanachanganya mambo ya Musa na ya Mungu.
na ya Mungu
Kumbukumbu 13:4, hata soma 13:4 Deuteronomy.
13:4. Haya, 13:4
Soma. Soma.
inasema hivi, tembeeni.
Soma. Kumbukumbu la Torati.
13:4.
Na 4:13.
Huyu 4 4:13 inasema hivi katika 4:13.
13. Soma. Ndio. Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati
Maandiko inasemaje? 4:13.
4:13 inasema
Maandiko inasemaje? Soma.
akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri kumi, yaani zile amri kumi akaziandika juu ya mbao mbili.
Soma. Soma. Ate ndio. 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 Nani aliandika katika bao mbili, Musa ama Mungu?
Yesu,
Mungu ama Musa?
Mungu mwenyewe
Na za Musa, kwa hivyo za Mungu ziliandikwa wapi?
Katika mbao mbili.
Na za Musa ziliandikwa wapi? Enda 31:24 hapo Kumbukumbu la Torati.
Haya 30.
Maana huyo anasema ati hakuna Mungu, Musa alikuwa nani? Mungu anaweza ongea aje na Musa? Musa andika zake na Mungu zake. Wacha nikuonyeshe, watu wanachukua za Mungu na za Musa wanaweka pamoja. Kuna amri ambazo zilikuwa na uadui na zenye zilikuwa na uadui ni za Musa, si za Mungu. Ndio maana saa hii unaona amri za Musa watu wanachanganya na za Mungu.
Haya basi.
31:24, ndio.
Basi ikawa hapo Musa alipomaliza
Ati Musa alipofanya nini? Ati Musa alipofanya kufanya nini?
maneno ya Torati hii katika chuo
Katika, kwa hivyo amri za Musa ziliandikwa wapi? Lakini za Mungu aliandika katika mbao ngapi?
mbao mbili,
Asante. Sasa wewe rafiki, kuna mambo itahitaji ukuje nikufundishe tu pole pole, na ninakupenda sana kwa sababu mimi napenda mtu anauliza maswali.
na anatafuta ukweli na ni vizuri.
Kuja kwa hall, Mungu akitujalia ujue mambo ya ajabu, maana watu wamepotea na wanye wamepoteza watu si wengine. Hebu nisaidie fungu langu la mwisho, mtumishi, 17 mstari wake ni wa 3. Kuna watu wamekoseshwa njia na wenye wakuu wenye wanawaongoza.
Haya,
Soma hiyo ya mwisho tuombe.
kitabu gani?
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume,
Mungu anasema kuna watu wamekosesha watu wakuu wetu. Soma andiko.
Matendo
17:3. 3.
17:3 inasema hivi katika 17
Maandiko. Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 3.
17:3 inasema hivi, akiyafunua
Ndio. Soma. Matendo ya Mitume.
17:3 akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo.
Ndio. Ndio. Hiyo ni Matendo ya Mitume 17:3 na 10 na 17 na 17:30 na 17:30 30.
3 17:3 17:30.
Maandiko inasemaje?
Haya basi, zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaangiza watu wote wa kila mahali watubu.
Ndio. Azie. Wa. Unajua kuna watu walikosesha watu, lakini kwa sasa Mungu anasema watu watubu. Rafiki, Mungu akubariki sana. Mungu akitujalia tukipata time kuja Sabato tuko hapa, Sunday tuko hapa, tuweze kujadiliana na ubarikiwe sana kwa kuuliza maswali. Mimi ninajua kuna mambo mengi sana ujui na nitakuja kukuambia kwa nini. Hebu kwanza nikuje tuangalie mambo fulani ujue ni kwa nini Roho alipoondokea watu kwa kuvunja hizo amri za Mungu wakidanganya Mungu ni uongo. Na hiyo somo nitakuja kuweka, maana nimepitia tu juu juu. Hebu na tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, sifa na utukufu zikurudie. Baba wetu, umezungumza nasi na ukaweza kujidhihirisha katika kikao hiki. Umetujulisha vyakula ambavyo tunastahili kula na vyakula ambavyo hatustahili kula. Wale wamekuwa wakikula vyakula najisi, Baba wa mbinguni wasamehe, lakini kuanzia sasa wale wamesikia, Baba, waimarishe mioyo yao ili waweze kukaa maisha matakatifu, wakiheshimu miili yao, wakijua ya kwamba miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na wewe umeongea na ukasema tusinje tukajinajisi na vitu visivyo safi. Tuongoze, kama utatupea nafasi ingine ya kuonana mara tena, Baba wetu, tutafurahi. Kama ni usiku wa mwisho kuonana juu ya dunia, Baba wa mbinguni, tukutane katika mbingu mpya na nchi mpya ambao tutafurahia tukikulaki mawinguni na jeshi kuu ya malaika wakitulaki ili watu weze kutupeleka nyumbani. Baba wa mbinguni, tuko na ndugu hata hapa anauliza maswali, mbariki na umfunulie, maana ni mtumishi wako. Mfunulie ukweli wako vile ulivyo, na zaidi ya yote majina ya watakatifu itakapokuwa inaitanwa pale, Kristo kusije kukapatikana mmoja atakayekuwa katika kundi litakalokuwa na huzuni, lakini tukue katika kundi litakalokuwa na furaha, tukiimba na tukifurahia wimbo mpya pamoja na malaika wa mbinguni. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Mbarikiwe.
Wacha tusikie nyimbo mbili tatu.